Kijola hiki cha leo cha kumpokea mwenetu.
Wacha wewe.
Sijui unaelewa? Kijola hiki leo tunafanya mambo yetu, alafu kesho siku ya pili. Siku ya pili mkole. Kijola kingine.
Wacha wewe.
Jumapili tupendane.
Wewe.
Wabaya waulizane. Jumapili tupendane, wabaya waulizane. Tutajulikana huko huko. Wa mbele, wa nyuma, wa nyuma, wa mbele.
Na nasikia huko kwenye shule watu wanaendaga wanaloga shule zisiende.
Ndio, lakini kwa hapa huyu hawezi kumloga kwa sababu ya mwenyewe mwanga. Hawezi kumloga. Wewe mwenyewe unamuonaje? Wewe unamuonaje mama shule?
Mmejipanga.
Tumejipanga, yani tumejipanga kivyovyote. Mpaka mambo haya yamekuja Lokoma, ujue tuko vizuri.
Wacha wewe, hamjarogwa.
Hatujarogwa, hatuna vyoma vya jioni.
Wewe.
Mambo ndio hayo.
Wanaloga kama kutulia.
Yaani akae kwanza akae mita 200.
Na hiyo Jumapili mambo pambe.
Jamani Jumapili hapa naona mnatuona tuko rafu. Jumapili jamani nyie.
Kwa utadamshi zaidi ya hapo.
Yaani mara 4 hapa. Hapa sijadamshi kijola cha nyumbani.
Wacha wewe. Utakusahau ndo Husna.
Utanisahau kwa sababu nitakuwa na kope hizi.
We. Ehe, wapi vidonge vya nasikia watu huku kwanza wamezidi umbea kufuatilia maisha ya watu. Mnasikia watu mna wasichana mnazimana mawigi amrudishi.
Yaani iko hivi dada yangu, sikiza nikwambie. Uswahilini kuazimana vitu vya kawaida, kukodi mawigi vitu vya kawaida, lakini kuna Waswahili. Mimi nimeenda kwa mtu mwingine nimeazima wigi, kesho narudisha, lakini kuna yule mtu mwingine atakaa nalo kama la kwake. Sijui unaelewa?
Hataki kurudisha.
Hataki kurudisha. Ataenda kudanga nalo. Lakini sisi hatupo hivyo.
Wacha wewe.
Si umeona nimebana?
Una nyota mjini.
Si umeona kwanza nimebana nywele zangu na nimejiamini.
Haukopwi.
Sijavaa wigi, sina kausha damu, sina mkopo wa design yoyote.
Wacha wewe.
Niko live.
Uko live.
Ndio hivyo.
Mtu na nasikia kwanza mnanyimana connection za osheni.
Yaani iko hivi, siwezi kukuambia lotion yangu ninayopaka. Sasa nikikwambia hivyo kuna wanga hadi watoto wadogo siku hizi.
Wacha wewe. Sio watu wazima.
Sasa hivi watu wanga sio watu wazima, wanga siku hizi watoto wadogo. Nitakwambia lotion yangu kesho mama ashaanza chunusi.
Na watoto wadogo ndio wanaoiba mabwana za watu.
Au tena usiseme. Hayo usiseme.
Na nasikia jana kuna mtu kachambwa.
Yaani jana ilikuwa yani hapatoshi. Jana ilikuwa balaa ndugu yangu.
Sasa mbona mjaniita?
Jana nakupigia simu inatumika muda wote na yeye kama kazi nani Tigo.
Aya, mlimchamba kisa nini?
Umbea. Kazidi umbea. Shoga yetu yule tulikuwa naye Kibambati. Lake letu letu lake.
Lake.
Lakini shoga yule ukimwambia jambo lako utalikuta mtaa 10.
Amelisambaza.
Analisambaza.
Pija ligandisha.
Lakini sisi yake tunayajua na hatusemi.
Na kwenye na anajua kama kuna shule.
Anajua lakini hapa akanyage atimbi.
Anaogopa.
Anajua sisi tupo atimbi, yani atimbi popote pale. Hawezi kutimba sisi tukiwepo. Kwanza ananusa watu hapo au hapo. Hatupo anaingia.
Kwa anaogopa.
Anatuogopa sana ndio maana kama hadi mji kaenda huko Vingunguti.
Wacha wewe.
Yaani kakimbia hadi mji.
Hatari sana.
Akavingunguti saizi.
Sasa kwa nini mmemchamba? Yaani sababu si mngemwambia ina taratibu.
Tumemchamba kwa sababu ni mnafiki.
Na nasikia mlimpiga.
Tunampiga popote, hata leo tukimkuta tunampiga.
Kwa pamoja mnampiga.
Popote pale sisi tunampiga kwa sababu ni mnafiki.
Na mbea.
Nani mbea, mfitinishaji, fisadi, kiwembe.
Haya. Okay, bado tupo kwenye shule ya Dada Mariamu.
Yangu. Kwa mimi Munira ekea kunaga.
Wacha wewe.
Sitaki kunifuatilia katika maisha yangu, wala kumwambia mume wangu mimi mlemavu tena mkome.
Wewe ulemavu gani tena?
Upo. Mume wangu paralyze wote wanaambia mume wangu mlemavu. Upo. Alafu chengine sipendi kufuatiliwa katika maisha yangu. Umenielewa eh? Mimi ninajiuza. Sijui mimi nini. Vyote vya kwangu mimi. Haya baba kufuatiliana sipendi. Upo eh? Na ugomvi ukifanyika mtaani habari kukimbia serikali ya mtaa sitaki. Maana serikali za mtaa na kurasa la jina kila kona Munira Munira. Munira imekuwa naniliwe masepetu. Yaani sitaki.
Yaani wanakuchokoza afu wakibeba mtaa.
Wala kimbia serikali ya mtaa. Kwa hiyo mimi sitaki. Yaani habari waipate. Sitaki kabisa kufuatiliana.
Wala kusema wanasema oh, Munira anapenda kununuliwa pombe, yeye atoi hela sijui nini.
We toka lini mtu akununulia mimi pombe? Kwanza pombe yangu nani anaweza kununulia? Pombe yangu yenyewe na bokiki na ukunywa mimi. Umeona?
Wewe unachafua mpaka double kick.
Umeona eh? Kila kitu hadi gongo. Sio double kick tu, tunachafua kila kitu.
Wacha.
Bwana nishashuka.
Subiri kwanza Damunira. Sasa wanaokusema wao mume wako ameparalyze, kwani unakaa naye wewe unakaa
Wakikaa, hebu kaa chunguza wanakula nini, wanavaa nini na wahusu.
Haiwahusu.
Haiwahusu. Wafate ya kwao, ya anawashinda, watufuatilia ya watu.
Kazi kufuatia watu.
Tupo live jamani, tunamcheza mwanetu. Hatujakopa mkopo, wala hatujaingia kausha damu.
Na nasikia mmecheza mchezo mwaka mzima mpate la shughuli.
Sio kweli. Yaani tunapambana na biashara, hatujakopa mkopo, tunamtoa mwanetu wa udele jamani. Mtuangalie Jumapili live.
Wacha.
Kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili yake.
Na wanaofuatilia mnawaambiaje sasa ambao walikuwa wanaombea shule yenu isifanikiwe?
Hatukope. Fuatilia ya kwao, ya anawashinda tafuta ya watu. Sisi tuko tunapambana biashara zetu jamani. Tunasuka na udugu wangu, hatuna mbambamba.
Wacha wewe. Na kuna wale wezi wa fadhila ambao wewe kwenye shughuli zao umeenda sare ulikata na uliwatunza, lakini wao leo waoni, unawaambieje sasa?
Kama hata sijui niwaambieje.
Waambie. Wezi wa fadhila.
Wezi wa fadhila dadeni kulipa jamani. Hata kama umepewa buku ulipe fadhila za watu jamani.
Ndio.
Peja hana shida, ndo mtoto wake wa kwanza jamani. Mlipe fadhila zake jamani Peje. Anacheza mwanawe.
Njoo, njoo, njoo hapa.
Mpe.
Mpenzi mtazamaji, okay, mtazamaji wa Lokoma TV, bado niko mambo kama unavyoyaona, bado yako pambe, lakini mimi nishafanya jambo langu, nishalipata. Nikwambie tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike na kushare. Lakini kwa wewe ambaye hukufuatilia tamthilia ya Maji ya Shingo ambayo ilikuwa ikionekana kwenye Azam kisimbuzi cha Azam TV channel ya sinema zetu, basi subscribe channel yetu Lokoma TV, utapata kuangalia series ya Maji ya Shingo kuanzia episode ya kwanza mpaka ilipoishia. Kwa ambaye huna kingamuzi cha Azam TV, una subscribe channel ya Lokoma TV, utaangalia episode ya Maji ya Shingo mwanzo mpaka mwisho, ambayo ina hadithi nzuri ya maisha ya kusisimua, hadithi nzuri kabisa inayofundisha na kuelimisha. Tukutane tena wakati ujao. Bye bye.